Bwana bado namwamini Yesu, Yesu yu Yesu. Ni nini ambacho unakitarajia kutoka kwa Bwana mchana wa leo? Kuna mahali umefika umekata tamaa. Hebu mwambie Bwana, bado ninakuamini. Yesu, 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 Yesu yu. Hebu mwambie Yesu, ahadi zako ni za kweli. Ahadi zake. Oh, ahadi zake. Hebu imba ubeti huu wa mwisho. Na furahi sana nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe Yesu, Yesu nakuamini, na thabiti. Yesu, Yesu yu Mwadhimishe Bwana kwa maneno yako, mwambie ahadi zako ni za kweli juu ya maisha yangu, ahadi zako ni za kweli. Tutakuwa na dakika chache za kujifunza neno la Mungu. Wanaoandika, andika: Mungu atarejesha yote na kuzidi. Mungu atarejesha yote na kuzidi. Mungu atarejesha yote na kuzidi. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie usiniangalie hivi nilivyo, Mungu atarejesha yote na kuzidi. Mgeukie upande wa pili, mwambie Mungu atarejesha yote na kuzidi. Tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Hapo ndipo tutakutana na habari za mtu anaitwa Daudi. Tutakutana na habari za mtu anaitwa Daudi. Nami kwa dakika chache nataka nizungumze habari za mtu anaitwa Daudi. Daudi huyu ni nani? Daudi ni mtoto wa 8 wa kiume wa familia ya Yese. Hapo ametajwa watoto 8 wa kiume, lakini uhalisia ni kwamba pia kulikuwa kuna watoto wengine wa kike wawili. Kwa hiyo tunapozungumza Daudi, nataka tuelewe Daudi ni nani, ili kwamba tukifika huko mbele nikianza kuzungumza habari za Daudi ujue ninazungumza habari za mtu wa namna gani. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho wa familia ya Yese. Daudi alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amewekwa kwenye hali ya chini sana katika familia ya Yese. Ni kijana ambaye alikuwa hatambuliwi sana na familia. Wasomaji wa maandiko watatambua ya kwamba mzee Yese alipoambiwa na Samueli ya kwamba kalete watoto wako, alileta wale wengine akamsahau Daudi. Inawezekana na wewe kuna mahali umesahauliwa. Nataka nikwambie mchana wa leo Mungu anaenda kurejesha yote katika jina la Yesu. Daudi alisahauliwa. Lakini jambo la tatu, Daudi alikuwa ni kijana Anayechunga kondoo za familia, anayechunga mifugo ya familia. Na kwa utaratibu wa Kiyahudi, kazi za kuchunga zilikuwa ni kazi za watumwa. Hazikuwa ni kazi za watoto wa familia, zilikuwa ni kazi za watumwa. Unanunua mtumwa, unampa kazi ya kuchunga. Nasema kama umedharauliwa mahali, Mungu anakwenda kurejesha yote na kuzidi katika jina la Yesu. Daudi alifika mahali akawa amedharauliwa na familia. Jambo la tatu nimesema, Daudi alikuwa ni mchunga kondoo wa familia. Jambo la nne nataka ulielewe kwamba Daudi alipakwa mafuta mara tatu. Pamoja na kudharauliwa hayo mambo yote matatu niliyozungumza juu, bado Daudi Mungu alikuwa anamtazama kwa jicho lingine. Wakati watu wengine wanamdharau, Mungu alikuwa anamwangalia Daudi kwa jicho lingine katika jina la Yesu. Nami nataka nizungumze na wewe mchana wa leo. Wakati watu wanakuangalia kwa jicho lingine, Mungu anakutazama na mbingu zinakutazama, zinataka kurejesha heshima yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nikitafakari habari ya mambo makubwa ambayo Roho Mtakatifu anayafanya mahali hapa. Wakati waimbaji wanaimba, praise team wanaimba, nilikuwa naona malaika wanapanda na kushuka mahali hapa. Mahali hapa kuna nguvu ya Mungu. Wakati watu wengine wanaona tofauti, Mungu anatazama kanisa la mjini kati kama kituo cha kusambaza huruma za Bwana, kituo cha kutangaza faraja za Bwana. Usijidharau, jiangalie kama Mungu anavyowaangalia. Usisikilize mambo mengi. Daudi wakawa wanamuona kama mchunga kondoo. Ndio maana unaona alipoenda kupigana na Goliati, kaka zake wakamwambia, wewe umeacha kondoo na nani? Nataka nikwambie, hata kama umedharauliwa, iko nguvu ya Mungu ndani yako itakayosababisha mambo yarejee kwenye maisha yako. Usikate tamaa, iko nguvu kwenye maisha yako itakayozalisha kitu hata kama watu wanakudharau. Hebu jipige kifua, sema sitajidharau katika jina la Yesu. Iko nguvu yangu ya Mungu itakayosababisha mambo yatokee. Nataka nione mshindi mmoja atakayesema kwa sauti ya kwamba iko nguvu ndani yangu itakayofanya mambo yarejee kwenye maisha yangu. Daudi alidharauliwa, kaka zake wakamwona kama kituko wakati wa vita. Wakati watu wengine wanakuona kama vituko, Mungu anakuona kama mkombozi wa taifa zima. Daudi akaenda kama mchunga kondoo, lakini akarudi kule alikoenda kama shujaa aliyemletea Bwana mateka. Nataka nizungumze na mtu mmoja mchana wa leo. Inawezekana umekuja kanisani ukiwa na roho iliyoinama, utarudi kama mshindi kwa sababu Bwana amerejesha yote katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie ya kwamba inawezekana maisha yako ya kiroho yamesuasua, leo Bwana anarejesha yote na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa ni mwombaji mzuri na umefika mahali miguu yako imelegea, leo Bwana anarejesha yote na kuzidi katika jina la Yesu. Ulikuwa unaimba, umefika mahali umekata tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Niko hapa mchana wa leo kukwambia iko nguvu ndani yako, usijidharau. Bwana anarejesha yote na kuzidi katika jina la Yesu. Bwana anarejesha yote na kuzidi katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini ya kwamba Bwana anarejesha kwenye maisha yao? Kuzidi katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Unajua kusema amen kubwa vinanoga zaidi. Sema amen. Maisha ya mwanadamu yamekusudiwa kupitia majira mbalimbali. Maisha ya mwanadamu yamekusudiwa kupitia majira mbalimbali. Anapozungumza maana ya majira, maana yake kuna wakati wa kiangazi na kuna wakati wa masika. Kuna wakati wa usiku na kuna wakati wa mchana na kuna wakati wa asubuhi. Nataka nizungumze na watu ambao wako usiku hawaoni mwanga. Nataka nikwambie mchana wako na asubuhi yako inakuja. Nasema kwa wakati huu mwanga unakuja kwenye maisha yako. Pamoja na changamoto Aliloweka ndani ya Daudi. Majira yanaweza kubadilika, lakini kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, askofu, haliwezi kubadilika. Watumishi wa Bwana, kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yenu, hata kama kutakuwa na giza mbele, kusudi la Mungu linabaki hapo hapo lilipo. Yusufu tunamsoma akiwa na miaka 17. Miaka 17 anaota ndoto, ndugu zake wanamtumbukiza kwenye shimo akiwa na miaka 17. Lakini tunaona akiwa na miaka 30, miaka 13 hapo, Yusufu akiwa ikulu. Nachotaka kusema ni nini? Kilichoko ndani yako ndicho kinachoamua aina ya vita unayokutana nayo. Narudia tena. Kilichoko ndani yako ndicho kinachoamua aina ya vita ulizo nazo. Yusufu hakupigwa vita kwa sababu ya aliota ndoto, ni kwa sababu ya ukubwa wa kusudi la Mungu ndani yake. Kwa ukiona unapitia mambo mazito, inua mikono yako, mwambie Bwana asante kwa sababu kilicho ndani yangu ni kikubwa. Nani aliona mtu anaua sisimizi na rungu? Wanyaturu wenzangu, zile chawa huwa tunaua na fimbo, tunaua na mkono, unasukumia kwenye ukuta namna hii. Kwa ukiona unasukumiwa kwenye ukuta, ujue saizi yako ni ya ukuta. Lakini ukiona vita, watu wanakuja na magari ya vita, ujue kilichomo ndani yako kinafanana na ile staili ya vita. Ninazungumza na mtu mmoja ya kwamba vita unayopitia saa hii inategemeana na kile Mungu ameweka ndani yako. Askofu anajua wakati naingia Dodoma, na wachache wanajua, nilipigwa vita mpaka baba wa watu yuko njiani anakuja kuniwekea mikono, anapigiwa simu, anaambiwa unaenda wapi? Baba, jana nilikuwa natimiza miaka 4 yale mafuta uliyoweka tarehe 20 na ngapi, na bado yale mafuta yanafanya kazi. Ninachotaka kuzungumza ni nini? Unaweza kupigwa vita kwenye hicho unachokifanya kwa sababu ya ukubwa wa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa, hebu punga mkono nione. Anza kuona hayo majaribu na vita unazopitia ni kwa sababu ya kile kilichoko ndani yako. Unajua hata ndugu zake na Ayubu walikuwa wanamshangaa kile ambacho Ayubu anapitia. Walikuwa hawajui ya kwamba kuna kitu kikubwa ndani yako. Miaka 13 ya Yusufu akingojea ndoto yake. Daudi alipopakwa mafuta, nimesema mara tatu, alingoja zaidi ya miaka 15 kuja kukalia kiti cha ufalme. Mahali ulipo, geukia jirani yako mwambie, mahali ulipo ni mahali pa kuvumilia, mahali pa kungoja. Hata kama Mungu ameweka kitu ndani yako, uko wakati wa kungoja. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Shida yetu huwa tunawahi mambo. Mwambie jirani yako usiwahi mambo kabla ya wakati. Umesikia tu wito ndani, basi unataka kutusumbua. Hey, Bwana akisema na wewe, kuna wakati wa kutulia na kungoja wakati mzuri wa Mungu. Umeimbisha hapa basi Bwana tumejazwa na Roho Mtakatifu, basi hutaki wengine waimbe. Ah, tulia. Mwambie mwenzio tulia mwanangu. Kuna wakati wa kutulia. Miaka 15 Daudi anasubiri kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na miaka hii 15 haikuwa miaka ya kawaida. Biblia inasema wengine tutafutwa machozi na Mungu, lakini kuna wapo watakaofutwa machozi na usaha, maana watafika wamechoka sana. Kwa nini? Hawajui kujua wakati wa Mungu sahihi wa kufanya jambo moja. Kuna wakati wengi tunapata majeraha kwa sababu tunakimbiza yale maono yatokee leo, kumbe kuna wakati sahihi Mungu ameuandaa kesho. Waliowahi kupigwa waseme amen. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 na mstari ule wa kwanza mpaka 19.
Samueli wa kwanza sura ya 30, naanza ule mstari wa kwanza. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi. Nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wao wote, ila wakachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao nao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Mstari wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakafikilia kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikuwa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka kijito hicho, kijito Besori. Nao wakamkuta Misri mavueni, akamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala, nao wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate na tini na vishada viwili vya zabibu, naye akiisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani, nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu na ya Wakerethi na ya milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu na huo mji wa Siklagi tukachoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nilifikirie jeshi hilo? Naye akasema, utaniapia kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikiria jeshi hilo. Na hapo Alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichotwaliwa hao. Daudi akavirudisha vyote.
Na hili ndilo neno la Bwana. Nipe dakika chache alafu nitaondoka mbele ya macho yako. Tumesoma habari za Daudi na nimeelezea Daudi hapo mwanzoni. Sura hii inaeleza ambavyo Daudi alikuwa amekimbia mahali ambapo alikuwa akitafutwa na Sauli. Na nimesema mara ya kwanza ya kwamba kilichokuwa kinatafutwa ndani ya Daudi sio Daudi wala uhai wake, ni kile ambacho kilikuwa ndani ya Daudi. Sauli akawa anamtafuta Daudi. Biblia inazungumza ya kwamba Daudi akawa amekimbilia mahali panapoitwa Ziklag. Na Daudi alipokimbilia kule Ziklag, Biblia inazungumza ya kwamba kukaja watu, sura ya 22 ukisoma hapo, watu wakaja watu 600. Biblia inazungumza ya kwamba walikuwa ni watu wenye madeni, watu wenye uchungu, watu walikuwa na hasira, watu ambao walikuwa na dhiki kubwa, ndio wakawa wanamzunguka Daudi. Geukia jirani yako mwambie watu wanaokuzunguka ni watu gani? Makanisani siku hizi wanaotuzunguka ni watu wa kulalamika. Mimi nishakataa. Usije kwangu unalalamika. Njoo kwangu ukiwa na jambo lenye maana. Daudi akawa amezungukwa na watu 600. Kundi kubwa zaidi ya hili wamemzunguka Daudi ni watu wenye madeni, watu wenye uchungu moyoni, watu wenye dhiki. Geukia jirani yako mwambie, jifunze kuitumia fursa. Daudi akawafundisha hao watu 600 ambao walikuwa na uchungu moyoni. Biblia inasema ya kwamba wakawa ni jeshi likiwa upande wa Daudi. Tutaifuatilia katika jina la Yesu. Daudi alipoomba, Bwana akamwambia, wafuatie maadui zako. Hapo ndipo mahali ambapo Daudi akasema, waandaa meza mbele. Ninatamani Bwana andae meza mbele ya maadui zako. Anaposema naandaa meza, anaandaa sherehe, maana Bwana anakwenda kuliinua jina lako, maana Bwana anakwenda kurejesha vyote. Ndipo Daudi akasema, Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hata kama watu 600 wamefika mahali wamesimama kinyume changu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Daudi akaimba, hakika wema nazo fadhili zitanifuata, nitakaa nyumbani siku zote, siku zote za maisha. Oh, hakika, hakika wema nazo fadhili. Akiwa kwenye mazingira magumu, Daudi anaimba, hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata. Nami mchana wa leo ninatoa unabii juu ya maisha yako. Wema wa Bwana ukufuate maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo ulifika mahali hauoni njia, ninatamka mchana wa leo, wema na fadhili za Bwana zitakufuata. Hautazifuata. Sikiliza Kiswahili, hautazifuata. Wasichana wangu mnisikie, msianze kujigongesha gongesha kwa wakaka. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata. Wema na fadhili za Bwana Kaka, yaani ninapokuona kanisani ibada yangu inakuwa nzuri sana. Unajua kanisani wewe ndio kaka, yani ukiwenyewe unakuwa acha kujipeleka peleka. Wema na fadhili za Bwana zitakufuata. Una sababu ya kukata tamaa. Maisha yako ya kiroho umefika mahali hausikii kiu ya kuomba kama ulivyokuwa unaomba zamani. Hausikii kiu ya kusoma neno la Mungu kama ulivyokuwa unasoma zamani. Hausikii kuja kwenye ibada miguu ikiwa mepesi kama zamani. Nataka nizungumze mchana wa leo. Hiyo hali ya kufuka moshi mwisho leo, wema na fadhili za Bwana zikufuate kwenye maisha yako. Mstari wa 19 unasema, Daudi akarejesha yote. Nini ambacho kimeibiwa kwenye maisha yako? Maisha yako ya kiroho, vile ambavyo ulianza maisha ya wokovu na leo ulivyo, ikoje? Uchumi wako ukoje leo? Nimesema Daudi, Sauli na jeshi lake walimshindwa Daudi, wakaenda kwa mke na watoto, wakaenda kwenye mali. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya wokovu. Shetani akikushindwa wewe, anaenda kwa mke. Sawa sawa. Akikushindwa kwa mke, anaenda kwa watoto. Akishindwa kwa watoto, anaenda kwenye biashara, kwenye uchumi, anaenda kwenye kazi. Lakini niko hapa mchana wa leo nikwambie kwamba Bwana atarejesha vyote na kuzidi kwenye maisha yako. Simama tu polepole. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata. Mungu anataka kurejesha. Mungu anataka kurejesha uhusiano wake na yeye. Kuna mahali ulicheza ukapigwa, maisha yako ya kiroho yako salama. Wema nazo fadhili. Yawe ndio wimbo wako. Daudi alifika mahali hawezi, amechoka, akamwambia Bwana, wema Bwana anarejesha. Urabakasakara rikaramanarabosi ralasi rekeremende. Bwana atageuza vyote kwa baraka katika jina.